Ama huyu wanne huyu ambaye yeye kwenye nafsi yake ameaminishwa kuwa washirikina ni watu wabaya na sisi si katika wao, lakini katika dhahira anakuwa nao baadhi ya nyakati, hasa nyakati za ibada zao anakuwa nao, anashirikiana nao katika dhahira yake, lakini ukienda ukamuuliza anakwambia mimi siko nao. Huyu ana hali tatu, yaani mwenye kuwa hivi kuna hali tatu. Hali ya kwanza, awe amelazimishwa. Kilichokufanya wewe kama imani yako kwamba unaamini hawa si wenzetu, ni kitu gani kilichokufanya ukaenda nao? Kwa mfano, labda kuna vita kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kuna fitna kati ya Waislamu na Waislamu, wewe umekwenda katika wao na ukashirikiana nao, ni kitu gani kimekufanya hivyo? Na wewe unaamini kwamba mimi katika moyo wangu hawa siko nao na siwapendi, ni kitu gani kilikufanya ukawa pale? Sasa lazima kuna hali tatu. Sisi tumesema katika nafsi yake na imani yake hayuko na wao, lakini ameonekana yuko na wao dhidi ya Waislamu, ameonekana yuko na wao dhidi ya nini? Ya Waislamu, au kwenye mambo yao ya kiibada. Ni kitu gani kimekufanya ukaenda pale? Ima aseme hali ya kwanza, mimi bwana nililazimishwa, na kweli sheria ipime pale, maulama watapima, je, ni kweli alilazimishwa na yakatimia masharti ya kulazimishwa? Masharti ya kulazimishwa, kwa maana Ibn Hajar amesema Fathul Bari, masharti ya kulazimishwa, miongoni mwa masharti ni kwamba umelazimishwa alafu labda ukawekewa silaha na kweli unajua huyu atanipiga huyu nisipofanya, na hauna uwezo wa kukimbia kutaka msaada kwa ndugu zako, yani haiwezekani, umelazimika, yani mukrahan, ayakuna mukrahan, awe amelazimika, mudtar, amelazimika, hana namna, kama hali ya baadhi ya masahaba waliobaki kule Makka, wakalazimishwa kuwa dhidi ya Waislamu. Huyu atabaki kuwa ni muumini, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema la yattakhidhu almu'minuna alkafirina awliya min duni almu'minin, wasiwafanye waumini makafiri ndio vipenzi vyao kinyume na waumini. Waman yaf'al dhalik falaysa min Allahi fi shay, atakayefanya hivyo hana fungu kwa Allah, illa an tattaqu minhum tuqah, isipokuwa mkawa mnajikinga na wao kwa kujikinga. Labda ikawa mlikuwa mnajikinga, kwa maana ulikuwa unafanya kwa ajili ya kujikinga, kwa sababu umelazimika, wewe ni muttar. Man kafara billahi ba'da imani illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, yule aliyekufuru kumkufuru Allah baada ya imani, huyu ni motoni, isipokuwa aliyelazimishwa, lakini moyo wake umetulizana kwenye imani, moyo wake umetulizana kwenye imani. Walakin man sharaha bil kufri sadra, lakini shida ni yule ambaye kimekunjuka kifua chake moyoni mwake kuwapenda makufuru. Kwa hiyo huyu wa kwanza anasameheka, huyu hayuko katika ahli kufur wala hazingatiwi ameritadi. Sasa fiqh ya Kiislamu lazima itizame mambo kwa sura hii. Si kile unayemwona tu yupo kule na unajua ni mwenzako kabisa, na wakati mwingine anafanya dawa dhidi ya makafiri ukamkufurisha kwa sababu ameonekana na wao kwenye mahala. Hali ya pili ni adhihirishe mapenzi kwa wao kwa ajili ya malengo tu ya kidunia. Kweli anawachukia, lakini ameenda kule katika dhahira, ameshirikiana nao, kuna mambo yake ya kidunia anataka kuyatengeneza, liyanala agharadha dunyawi, ili apate Malengo ya kidunia au maariba dunia, matarajio yake ya kidunia, jua pale kuna pesa, kuna gari, kuna nini, au katika sura ya kwamba yeye kuna kitu kinamfanya akafanye vile, kuna kitu kinamfanya akafanye vile. Mfano wa kisa cha Hatib ibn Abi Balta'a. Hatib ibn Abi Balta'a alikuwa na jamaa zake na ndugu zake na mali ziko Makka. Aliposikia Mtume sallama anakwenda kule, aliandika barua kuwajuza kwamba Muhammad atakuja na mfano wake. Allah akampa wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamtuma Ali na baadhi ya sahaba wakamfuatilia mwanamke aliyepewa ile barua, wakamfuata njiani, wakamkuta, wakamwambia toa barua, kitabu ulichopewa, wa ila sisi tutakuvua nguo hapo, kwa sababu kuna dharura iko hivi. Baada ya hapo Hatib bin Abi Balta'a alipofika kwa Mtume sallam akawa anajitetea, ya Rasulullah, mimi sikufanya hivi kwa kukufuru, mimi nilifanya hivi kwa sababu inna li ahali, na jamaa zangu kule, na mimi nilitaka kutengeneza mazingira ili wanihifadhie jamaa zangu na mali zangu na mfano wake. Umar asema da'ani adrib unuqahu, niache mimi nimpige shingo yake. La, innahu qad shahida Badra, huyo ameshuhudia Badr. Wama yudrika anna Allah tala ahli Badr faqala i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Alhadith. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akakubali ukweli wa imani ya Hatib na kwamba kila alichokifanya alikuwa anatafuta malengo yake tu. Kwa hiyo hali kama ile zote tuiangalie, maulama wameitizama hali hii kwa sura pana, na katika sura Al-Mumtahina aya ya kwanza tunazzalu al-aya fi hadhihi al-mas'ala. Aya ya kwanza katika sura Al-Mumtahina inasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum tulquna ilayhim qula bil mawadda. Kwa aya ukiangalia Allah alikuwa azungumzia tukio ambalo lipo, alafu asema ya ayyuhalladhina amanu. Kwa hiyo mtatizama hiyo aya insha Allah taala. Kwa hiyo ili jambo linatizama hivi, huwezi kumkufurisha huyu kwa haraka haraka tu, lazima uangalie kwa nini alifanya hivi. Hali ya tatu na ya mwisho, kwa yule ambaye dhahira yake anaonyesha yuko na wao, lakini kwenye moyo hayuko na wao, ni akadhihirisha mapenzi kwa wao na nusra na kuwanusuru na kuihasanisha na kuipendezesha dini yao, lakini akawa nao katika mikusanyiko, ayudhhira lahum almuwalah walmahabba walnusra wa tahsin dini, ni mtu akadhihirisha kwa wao mapenzi, kuwatetea, kuihasanisha dini yao, kuipendezesha dini yao, na akawa yuko na wao kwenye mikusanyiko mbalimbali, lakini intabi, akawa yuko na wao katika mikusanyiko bihaithu yaudduhu almushrikuna minhum, kiasi ambacho hapo, kiasi ambacho mushriki atamhesabu ni katika wao. Yani maana yake sasa yeye amejiachia kiasi ambacho yani anaonekana ni katika wao, wenyewe wanamhesabu ni katika wao. Hata anayetizama akiona huyu mbona ni katika wao, kwa sababu yeye yuko na wao, anawatetea, anawahami, anawanusuru, lakini kwenye moyo wake yeye hawapendi na anaamini kabisa washirikina hawa makafiri hawafai, lakini panapokuwa kuna mazungumzo anawanusuru na nyinyi msiwaseme bwana hawa, kwani kuna nini bwana, sawa, lakini msiwaseme, anawanusuru na kuwatetea kiasi ambacho wao wenyewe wanaona huyu ni mwenzetu. Fahadha kafirun, huyu amekufuru, ni murtad. Katika kashfu shubuhat tulisoma masala kama haya. Sheikh Muhammad ibn Abdulwahab musannif ameeleza Kuna kipengele amekieleza kama hivi, falam ya'dhur haula'i, tarejea kwenye kitabu. Kuna kipengele ametaja akaeleza maelezo kama haya, huyu au hawa hawako, Allah hakuwasamehe katika sura kama hii. Tayib. Kwa hivyo mpaka sasa nalkhas min hadha, tusema mukhtasari wa masala haya kwamba miongoni mwa vichenguzi vya Uislamu, kichenguzi cha nane ni kuwapenda washirikina na kuwasaidia dhidi ya Waislamu. Sawa sawa mtu akawa hana uadui au akawapenda katika dhahira yake na katika moyo wake. Wa kwanza atakuwa ameritadi, au yule ambaye atadhihirisha uadui lakini kwenye moyo wake ana mapenzi na makufari, huyu pia naye anaritadi. Wanne ni yule ambaye atakuwa kinyume chake, ana uadui katika moyo wake, dhahira yake anakuwa na wao na kuwanusuru na kuwatetea na kuwahami na kujikusanya nao mpaka wao wenyewe wanamhesabu ni katika wao. Hawa ndio ambao wanaingia katika hiki kichenguzi. Hawa ndio ambao wanaingia katika hiki kichenguzi cha nane. Kisha akasema al-musannif rahimahullah ta'ala, wadalilu ay ala kufri man fa'ala dhalik, na dalili ya ukafiri wa atakayefanya hivyo. Hivyo tulivitaja hapo vitatu. Qauluhu ta'ala, wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Wa man yatawallahum, na yule ambaye atawapenda na kuwatetea dhidi ya Waislamu katika nyinyi Waislamu, basi fa innahu minhum, huyu ni katika wao. Wa man yatawallahum, na yule ambaye atawapenda wao katika nyinyi, fa innahu minhum, hakika huyu ni katika wao. Inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin, hakika Allah hawaongozi watu waliopotea. Al-Fauzani katika sheria yake anasema fil aya dalilun ala kufri man fa'ala dhalik, katika hii aya kuna dalili juu ya ukafiri atakayefanya hivyo. Lianna dhahira qawlihi, kwa sababu dhahira ya kauli yake taala, fa innahu minhum ay fa huwa mithluhu, huyu ni mfano wao, fil kufri, katika kufuru. Kwa hiyo fa innahu minhum, huyu ni katika wao katika ukafiri, fil kufr, huyu ni katika wao katika nini? Katika ukafiri. Sheikh akasema hadha wajhu alistidlali au hadha wajhu istidlali Sheikh, huu ni wajhi wa dalili aliokusudia Sheikh rahimahullah ta'ala. Tayib, intahaina. Lakini miongoni mwa adilla, kukamilisha, miongoni mwa adilla za kufur, man wala alkafir, atakayewapenda na kuwatetea makafiri, qaulu ta'ala la yattakhidhu almu'minuna alkafirina awliya min duni, mitaje pia aya, wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay, atakayefanya hivyo akawafanya muumini, atakayewafanya makafiri ni vipenzi vyake na akawa anawatetea, huyu hana chochote kwa Allah. Sadi anasema walaysa lahu fi dini llahi nasib, hana katika dini ya Allah fungu, walaysa lahu min Allah fi shay. Na miongoni mwa adilla qauluhu ta'ala tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru labi'sa ma qaddamat lahum anfusuhum an sakhita Allahu alayhim wa fil adhabi hum khalidun. Tara kathiran minhum, utaona wengi katika wao yatawallawna alladhina kafaru, wanawapenda na kuwatetea waliokufuru. Labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, ni vibaya vilioje nafsi zao zimetanguliza. An sakhita Allahu alayhim, akakasirika Allah juu yao. Wa fil adhabi hum khalidun. Walau kanu yu'minuna billahi wan nabii wa ma unzila ilayhi mattakhadhuhum awliya, lau wangekuwa wanampenda Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam wasingewafanya vipenzi. Qala Ibn Kathir fi hadhihi al-aya, yani bidhalika muwalatu al-kafirin, anamaanisha kwamba kule kuwapenda kwao makafiri.
Na miongoni mwa adilla qaulu ta'ala walau kanu yu'minuna billahi wan nabiyyi wama unzila ilayhi mattakhadhuhum awliya, hiyo hiyo, walakinna kathira minhum fasiqin. Lau wangekuwa ni waumini wasingefanya hivyo, kwa maana kwa sababu si waumini wa kumwamini Allah na mtume wamewafanya vipenzi. Al-Qurtubi anasema yadullu ala anna man ittakhadha kafiran waliya falaysa bimu'min. Hii aya hii katika sura An-Nisa inaashiria juu ya kwamba atakayemfanya kafiri ni kipenzi na akamtetea, falaysa bimu'min, huyu si muumini. Idha ataqada i'tiqadahu, akiitakidi itikadi yake, wa radhiya biaf'alihi, na akaridhia na vitendo vyake. Na haya ameeleza Sheikh al-Islam katika kitabu cha Al-Iman. Kwa hii ni naqif ya 8. Tushike na hii wale. Inshallah kesho nadhani tutamaliza.